Sema kama ikipatikana yani nguo ya nje hapa maybe. Alafu iwe juu.
Alafu
Hili hapa ilipatikana nguo ya ndani tati, si ndio? Hii ya ndani.
ndani hapa ndani tupate black au white.
Tati, tati ndio hii iwe juu.
Hilo ni hii
Tati. Hii itakaa sababu si mpira. No? Hii mpira itakaa. Si mpira itakaa.
humu sasa.
Eh.
What now?
Timba gani?
Ah, King Palazzo.
Taking over like never before, motherfucker.
Tita. Yaani siku mbili tatu tu tunaanza kushika moja. Yaani alafu sasa bwana kuja studio unakuta tumeshika tu pale na kula pale na ala pale kila kitu.
EP hivi inakuwa na nyimbo ngapi?
Inategemea tunapanga ngapi. Tukiamua wenyewe labda tano au sita.
Hapo tupate nne au tatu.
Nne.
Nne.
Tatu hivi. Alafu hizo nazisimamia mwenyewe video.
Au unaweza usiite EP, unahitaji ujue. Unaweza ukatoa jina lolote la tofauti, sio EP.
Na intro.
Iwe na intro ya kujielezea maisha yako, afu unatia jina.
Kwa hiyo watoto wadogo huko watakimbia.
Ah, sio. Mwizi huyo anajua.
Mguu unavaga saizi gani?
Yaani saizi wahi, afu sio mpaka nikufunga sasa hivi viatu mpaka mtu akufunge.
Haujuagi, unaingiaga tu unavaa basi.
Minyama hivi no.
Sema kali.
Hiyo pale ukifika kwanza mapicha tu leo wanakurekodi pale mstejini.
Kali hatari. Kali. Yaani isipotosha inatosha.
Potosha.
Napata nini niseme, wanasema nini?
Wasaa.
Yani ile mtu akija ni kama ugeni.
Ugeni.
Kila Jumapili huwa anapata ugeni wa watoto yatima na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Nisipotezee muda, kuna baadhi ya tuzawadi tudogo ambazo tumewaandalia hao watoto yatima ambavyo hivi hapa, vitu vidogo vidogo tu ambavyo ngoja nivishushe kwa sababu ni kwa ajili yao. Alafu sasa cha ajabu nakula nao chakula cha jioni, alafu hicho chakula cha jioni mimi ndo mpishi naingia jikoni. Hivi namna ya kushusha hapo itakuwa ni yes. Aje okote hivi. Shaalikwa. Sawa. Vingine vidogo vidogo tu. Hivi hapa. Kwa hiyo kila Jumapili
Wozi. Kwa hiyo Chidi amesema tukiingia pale watu wote wanakaa.
Ninanyoosha.
Sema mimi siendagi Tabata, sio siendagi, ngoja niende.
Ndio inabidi uende, ndio inabidi uende. Inabidi uende.
Yaani nilikuwa niko pale, nilikuwa foundation.
Sasa hizo unapiga bora sio?
Nini?
Hizo unapiga.
Nyumba nyingine hapo niko na watoto yatima, niko napika. Nilikuwa nimewaelekeza kuja pale ndio wamewaleta huku.
Ah, ndio.
Unaona? Yaani mimi niko nyumba nyingine, nyie ndio mkaja huku. Vipi lakini uhakika?
Sema location za ile tuma imetumwa ya hapa.
Nimetumwa hapa. Ngoja niwachie hii. Sinaona kama joto hapa. Dakika moja.
Bana, leo nimetembelewa na Lil Niggas, brother 26 numbers.
Yeah.
Nimetembelewa na Nyandu Tozi.
Yeah.
Kuna mambo mengi mazuri yanakuja, kwa hiyo
Yeah.
niseme nini? Sina cha kusema.
Stay tuned.
Stay tuned. Nyandu, lakini pia wakili wangu Nziku akijipanga kwenda Tanga huko, sijui anaenda kufanya nini, atajua yeye.
Yeah.
Jina lake, jina la ndugu yake limerudi, la kwangu halijarudi, ila fresh. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu wamenitembelea, lakini wamenitembelea siku nzuri, kwa sababu ni siku ambayo mimi kila Jumapili huwa natembelewa na vituo tofauti tofauti vya watoto yatima, vya watoto wenye uhitaji wa hapa mjini. Kwa hiyo leo kuna moja ya kati ya kituo ambacho kinakuja kunitembelea sasa hivi, tunakula nacho chakula cha jioni, tunazungumza, tunaangalia shida zao na mambo mengine tutajua inshallah, tuwezi kujua Mwenyezi Mungu atatupangia nini, lakini kila Jumapili huwa napata nini niseme, wanasema nini?
Wasa.
Yani ile mtu akija ni kama ugeni.
Ugeni.
Kila Jumapili huwa anapata ugeni wa watoto yatima na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Nisipotezee muda, kuna baadhi ya tuzawadi tudogo ambazo tumewaandalia hao watoto yatima ambavyo hivi hapa, vitu vidogo vidogo tu ambavyo ngoja nivishushe kwa sababu ni kwa ajili yao. Alafu sasa cha ajabu, nakula nao chakula cha jioni, alafu hicho chakula cha jioni mimi ndo mpishi, naingia jikoni. Hivi namna ya kushusha hapo itakuwa ni yes. Yaje okote hivi. Shaalikwa. Weka sawa. Vingine vidogo vidogo tu. Hivi hapa. Kwa hiyo kila Jumapili huwa napata ugeni tofauti tofauti unakuja nyumbani, lakini kwa watoto huwa napenda niwapikie mwenyewe. Yeah. Kwa vitu ndo hivyo ambavyo watoto wakifika watavipata na wako njiani ndo wanakuja. So hatujamaliza, naingia kupika. Watu wengi wanaweza wakajiuliza, tajiri vipi, unaendaje kupika? Leo naingia jikoni mwenyewe kuwatolea watoto kitu.
Yeah.
Yaani
Isitoshe. Isitoshe imetosha bwana.
Nimekubali.
Ngoja ngoja.
Hiyo isipotoshe itatosha. Oya, lava kali. Walinibomoa yenyewe nani wakati wananiuzia.
Fungue mpaka mwisho. Fungue mpaka mwisho.
Mbona kikubwa sana kitu chako?
Nimeshangaa bwana. Yatosha, fungue mpaka mwisho kabisa.
Alafu ungempigia na ule kinyozi wako aje amweke sawa kichwani.
Eh bwana. Hayupo kumbe.
Kinyozi yupo.
Eh bwana, hii tulipanga mimi na tukirudi tuje pale.
Kwanza tuondoke Saluni.
Saluni. Saluni eh.
Tunachelewa.
Mimi si kutoka kwenye Haya.
Mambo yanakuwa mengi. Semeni kila kitu hapa kipo. Pigie simu yule dogo aje.
Sasa yako tumezuia.
Sijafika hata huko mwisho. Sasa ndio sokoni katika hata mgongo ulikuta mbele.
Peleke pale. Eh?
Wale wengine sio wanaona kimbia watu.